Na ripoti hizi kutokea kituo cha polisi cha Madema visiwani Zanzibar. Hapo hii leo RPC wa Mjini Magharibi Richard Tadei Mchomvu atazungumza na waandishi wa habari juu ya matukio mbalimbali ambayo yametokea kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 29 Novemba 2023. Na hii ndio ripoti kamili ya RPC wa Mjini Magharibi Richard Tadei Mchomvu.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmetikia wito wetu wa kuja angalau mtusaidie kuwafikishia wananchi taarifa za jinsi ambavyo tumeshughulika na mambo ya uhalifu katika mkoa wa Mjini Magharibi kwa mwezi wa 11, kwa maana kuanzia tarehe 1 Novemba mpaka leo tarehe 29. Labda tu nianze kutoa taarifa ya wahalifu ambao tumewakamata kwa kipindi hicho. Kwa maana kipindi cha kuanzia tarehe 1 Novemba mpaka sasa tarehe 29, kwa maana ya jana, tumefanikiwa kukamata wahalifu 139. Na hao wahalifu wamegawanyika katika makundi yafuatayo. Wahalifu ambao walihusika na wizi, unajua wizi, makosa ya wizi haya walikuwa 84. Wahalifu ambao walihusika na makosa ya kubaka ni 10. Wahalifu ambao walihusika na makosa ya shambulio, haya mashambulio ya mtaani ya kawaida na yale walikuwa 27, na wahalifu ambao wamehusika na matukio ya kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu walikuwa 11 au watatu. Wahalifu ambao walihusika na makosa ya kulawiti 11, lakini makosa haya ya unyang'anyi mitaani yamepungua sana, waliokamatwa ni 4. Kwa hiyo kwa kipindi hicho ndio matukio tuliyokamata. Lakini kuna matukio mawili ambayo naomba niyaelezee kidogo. Kuna tukio moja lilitokea, ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 1:30 usiku, maeneo ya Bububu Kikaangoni kule wilaya Magharibi A. Kule vijana watatu walibaka kwa kundi. Walimbaka binti mwenye umri wa miaka 17 kwa kundi. Hawa vijana ni wahuni, ni hao vijana ambao wamekosa malezi, wako mitaani. Kwa hiyo mmoja alimtongoza huyu binti, lakini alivyoleta shida wale wenzake wakashirikiana naye wakambaka kwa kundi. Kwa bahati nzuri tumewakamata wote hawa. Tunaendelea nao kwa aina yenyewe ya kosa. Naomba mniruhusu niwataje vijana hao majina tu, lakini huyu binti nisimtaje. Wa kwanza anaitwa Ali Usi Yusuf, yeye ana miaka 19, ni mkazi wa Kikaangoni. Mwingine anaitwa Isa Ali Juma, miaka 22, na wa mwisho anaitwa Mohamed Abdalla Ramadhani, yeye ana miaka 28, mkazi wa Kihinani. Hawa ni watu wabaya sana. Kwa mfano tukio hili tumeendelea na upelelezi tunao. Lakini tukio lingine ambalo nataka nilielezee katika matukio ambayo nimeyasema tumekamata watu 39 ni tukio la utapeli. Bado tuna shida ya watu wanaotaka kutafuta pesa kwa njia za kudhulumu, njia za uongo. Kuna vijana wawili wa Zanzibari wa hapa wametapeli hapa mjini Magharibi, lakini na kule Pemba. Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa 11 majira ya mchana tulipata taarifa kutoka kwa wenzetu wa mahakama kwamba kuna wananchi 12 wamefika kule mahakamani wakidai kwamba wao wameshapata ajira na wakiwa na vidhibitisho kwamba wameajiriwa. Kwa hiyo waende kwa kiongozi wa mahakama pale ili wapangiwe kazi mahakama mbalimbali za hapa mjini Magharibi. Kwa hiyo wale wakawa hawana hizo ajira. Kwa hiyo walivyohojiwa wakaletwa hapa polisi, tukawahoji, tukafanikiwa kumkamata kijana mmoja ambaye anaitwa Abdullahi Abdulhamani, yeye ana miaka 27, ni mkazi wa Kilimani. Tulivyomhoji alikiri kwamba ni kweli wao wakishirikiana na mwenzake ambaye alikuwa Pemba, amekamatwa kule Pemba na tutamleta hapa, wametapeli watu wa 12 wakiwadanganya kwamba watawapa kazi mahakamani na kuwapa vitambulisho kabisa kila kitu. Kwa hiyo kwa eneo hili nitoe wito kwa wananchi kuwa makini. Watu bado wapo wanaotafuta pesa kwa njia za utapeli. Na niwaambie tu kwamba swala la ajira sio swala rahisi, ni swala ambalo lina michakato yake, lina kanuni zake. Kwa hiyo watu wajitahidi, wajiepushe na kuwapewa ajira hizi ambazo ni feki, hazina maana, ajira ambazo ni hewa. Na hawa wamechangishwa pesa, hawa matapeli wamefanikiwa kupata 1,627,000 kwa kuwachangisha wananchi maskini, watu wa kawaida kabisa. Na mwingine ametoa na kiwanja. Ametoa na kiwanja kule Mbuzini. Yaani wazazi wamefurahia ajira, wakampa huyu mwajiri tapeli kiwanja. Kwa hiyo muone hali ambavyo bado ni mbaya, watu bado wana tamaa. Lakini pia nieleze kidogo kwamba katika mahakama zetu tumepata mafanikio kwa kipindi hiki cha mwezi, kwa maana kuanzia tarehe 1 Mpaka Novemba mpaka tarehe 29 tumefanikiwa watu 18 wametiwa hatia katika mahakama ya Vuga hapa kwa makosa mbalimbali, ambapo watuhumiwa watatu walitiwa hatiani kwa makosa ya kubaka, ambako walipewa adhabu mbalimbali miaka 5 mpaka 30 na fine. Lakini watuhumiwa kulawiti, mtuhumiwa mmoja naye alipewa adhabu. Mashambulio yale ya hatari, mtuhumiwa mmoja alitiwa hatiani. Wavunjaji, mtuhumiwa mmoja alitiwa hatiani. Lakini kinyume na maumbile, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, watu 8. Kinyume na maumbile, si mnaelewa eh? Yaani ni maana mtu wa kike, mwanamke bila ridhaa yake amefanyiwa kule ambako hakuruhusiwi. Watu 8 wamefanya matendo na mahakama imethibitisha kwamba wamefanya. Kwa hiyo ni tatizo liko kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo tusaidiane kuelimisha jamii yetu. Kwa ujumla niseme tu kwamba kwa kweli mkoa umeendelea kuwa salama na matukio yale ya unyang'anyi ya mitaani yale baada ya operesheni ambazo tumeendelea kuzifanya yamepungua sana. Kwa hiyo mitaa mingi iko salama, watu wanafanya shughuli zao kwa kawaida, na niendelee kutoa wito kwa wananchi waendelee kushirikiana na sisi, na sasa hivi tuna mkakati, tunataka kuanzia Januari tutaanzisha kazi nani maalum, section maalum ambayo itakuwa katika shehia. Tutachagua baadhi ya shehia zile ambazo zina matukio mengi. Tutakuwa na section ambayo itahusisha jeshi la polisi na vyombo vingine. Tunaendelea kuwasiliana na wenzetu ili kuhakikisha kwamba shehia zinakuwa salama, kwa sababu tumebaini kwamba kwa mila na desturi za wananchi wengi matukio ya kihalifu yanapotokea tukataka kuyakabili kwa kupambana nayo, kwa kamata watu, kinachofuata ni kuomba kusuluhishana, kwa sababu ile fabric, ule muunganiko uliopo kati ya wahalifu na wanaofanyiwa uhalifu, matukio mengi hasa kwa mfano ya unyang'anyi, haya ya kubaka, yanafanyika kwenye jamii, anayefanya ni jirani na yule aliyefanya nini, aliyefanyiwa. Kwa hiyo tukio linapotokea, kwa sababu ya undugu ulioshikamana, watu wanaombana samahani, kuanzia ngazi ya familia, vituo vya polisi, kwa DPP kama ambavyo nilishawahi kusema, mahakamani, viko vifungu vya sheria vinatoa nafasi ya watu kusameheana. Sasa kwa bahati mbaya wale wanaosamehewa wakirudi mtaani wanaendelea kufanya nini? Uhalifu. Kwa hiyo ukitaka kuondoa hii, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye jamii, kusameheana. Ukitaka kumaliza uhalifu kwa kuwapa wale adhabu inaonekana ni ngumu. Kwa hiyo ni kufanya hayo matukio yasitokee ili watu wasifanye nini? Wasisuluhishe. Kama likutokea tukio utaenda kusuluhisha. Kwa hiyo tunachotaka kufanya ni kwamba tunaimarisha, tunaendelea, tunao utaratibu wa kufanya doria kule, lakini tunataka tuimarishe kuzuia matukio yasitokee. Tumeona ndio njia bora itakayosaidia wananchi waendelee kuwa salama zaidi, wakati wanaendelea kubadilika polepole kimila, kwamba mtu akishakuwa mhalifu, wananchi wote kwa pamoja, kwa nguvu moja wasimamie apewe adhabu zilizowekwa kisheria, badala hii ya kusema amu yangu, jirani yangu, si kitu gani, vitu ambavyo vinafanya wahalifu wajione kwamba wako salama.
Bila shaka utakuwa umeyasikia yale ambayo yaliyotolewa taarifa na RPC wa mjini Magharibi Richard Tadei Mchomvu juu ya matukio mbalimbali ya uhalifu ambao wameweza kukamatwa kuanzia Novemba mosi hadi Novemba 29. Nini maoni yako kupitia matukio kama haya, lakini pia katika swala zima la udhalilishaji? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan nyuma kamera ni Abdul Aziz. Hii ni KHD TV, elimu ni hazina yetu.